Na mtazamaji bwana, mmoja kati ya wasanii ambao wameingia katika industry ya muziki wa Bongo Flava hivi karibuni, huyu hapa bwana ni msanii kutoka katika record label ya Next Level Music. Bwana, hii ni record label ya msanii ambaye alikuwepo katika record label nyingine kubwa hapa Tanzania inayokwenda kwa jina la WCB Wasafi Classic Baby. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba RAYVANNY bwana, baada ya kupitia changamoto za hapa na pale wakati alivyokuwa amemsaini msanii wake wa kwanza kabisa katika record label hiyo ambaye alikuwa anakwenda kwa jina la Mac Voice, mambo kuja baada ya mambo kuvurugika, ni kwamba RAYVANNY bwana hajakata tamaa katika swala zima la kusaidia vijana wengine, na this time around ni kwamba Vanny Boy akaamua kumsaini kijana mwingine tena ambaye anakwenda kwa jina hilo la Kuslav. Issue ya Mac Voice na RAYVANNY, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba Mac Voice bwana, kuna muda alikuwa kimya mpaka watu wakawa wanauliza kwamba bwana, record label ya RAYVANNY ipo kweli? Mbona msanii wake hatujui ameenda wapi? Maana amekuwa kimya muda mrefu. Lakini pia vile vile ukiachana na issue hiyo ya kuwa kimya, ni kwamba ikaja ikafahamika kwamba Mac Voice bwana, maisha yake kidogo yalikuwa yanayumba, anapitia msoto, hivyo basi alikuwa hatoi ngoma vile vile, kwa hiyo mapato pia yalikuwa yako chini mno. Jambo hilo likapelekea moja kwa moja Mac Voice kuamua kwenda akaonekana akiwa anafanya show za chakatuchaka mikoani. Kwa hiyo Mac Voice bwana alikuwa yuko zake anafanya show zake za chakatuchaka. Hapo ndipo video zikavuja zikasambaa mitandaoni na watu wakaanza kuuliza, na mwisho wa siku ndo RAYVANNY akatambulisha rasmi kwamba sio msanii wake tena bwana, na Mac Voice akaanza kufanya media tour na kuelezea changamoto ambazo alizokuwa anapitia kipindi ambacho Vanny Boy amemsaini msanii huyo, yani kipindi ambacho huyu Mac Voice yuko pale katika record label hiyo ya Next Level Music, akawa anaelezea kwamba alikuwa anapitia changamoto gani. Kumbe kuna kipindi alikuwa hata sehemu ya kulala hana, hela hana, ndugu zake wanahisi kwamba yeye ana hela, kumbe hana kitu. Sasa kutokana na hiyo michongo iliyo happen bwana, ni kwamba the end of the day ni kwamba Mac Voice akaamua kujitoa, na baada ya hapo bwana RAYVANNY bwana hata haikuchukua muda mrefu sana akamtangaza msanii mpya katika record label yake hiyo ya Next Level Music ambaye ndo huyo Kuslav. Sasa huyu Kuslav bwana amemake headline huko mitandaoni in a negative way, yani amemake headline na headline ambayo ameipata ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo kidogo vimeleta mjadala mzito, yani sio vitu vizuri sana kwa kijana wa kiume. Kama unavyoelewa ni kwamba Mac Voice bwana, sorry, kama unavyoelewa kwamba Kuslav bwana amefanya show hivi karibuni, maana alikuwa RAYVANNY alikuwa na perform, kwa hiyo huyu Kuslav naye pia akapata nafasi ya kwenda kuperform. Lakini pia inafahamika kwamba kijana huyu bwana yuko na trending, yuko na hit song bwana, moja kati ya ngoma ambazo zinafahamika kwamba zinafanya vizuri zaidi. Kijana bwana na ngoma yake ina trend sana mjini. Kwa hiyo Kuslav bwana alipata moment ya kwenda kuiperform mbele ya mashabiki bwana. Baada ya RAYVANNY kushuka, basi moja kwa moja Kuslav naye pia akapata moment ya kwenda kuperform ngoma yake hiyo ambayo sasa hivi ina trend na imepokelewa vizuri sana na wadau. So wakati ana perform, wakati anapanda jukwaani, kijana huyu bwana alikuwa amevaa singlet nyeupe, alikuwa amevaa kaptula nyeupe na soksi nyeupe na viatu vyeupe. Lakini sasa wakati anapanda bwana, baada ya RAYVANNY kumintroduce apande aende akaperform, kijana akainama akashusha ile kaptula nyeupe aliyokuwa anaivaa, ambayo alikuwa ameivaa ili kuonyesha boxer ndani ambayo alikuwa nayo pia. Sasa kijana bwana alishusha kaptula makusudi, kaishusha makalio yakabaki nje na boxer yake nyeupe. Kwa hiyo nadhani alikuwa na lengo la kuonyesha boxer nyeupe, lakini wadau bwana wameona kama vile kijana bwana ameshusha kaptula makusudi namna hiyo kwa lengo la kuonyesha makalio. Kama unavyojua bwana, wabongo hawana dogo. Hili jambo bwana wameruka nalo na ni moja kati ya story ambazo zina trend sana huko mitandaoni, watu wanazifuatilia bwana, kupitia page mbalimbali wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapa wameandika kwamba bwana msanii wa RAYVANNY Kuslav, mashabiki wamesema kwamba mashabiki hawajapenda alichokifanya Kuslav, watamfuatilia. Hiyo ndo ahadi walioahidi mashabiki, wanadai kwamba alichokifanya Kuslav hawajakipenda, kwa hivyo basi watamfuatilia kuangalia mienendo yake ikoje.
Ni kwamba kwa nini wakati anapanda jukwaani akaamua kuonyesha makalio, akaamua kushusha kaptula ili makalio yaonekane. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa bwana kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa kama nilivyosema hapo awali. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba msanii wa RAYVANNY Kuslav amefanya mashabiki wamfuatilie kwa undani zaidi. Alivyokuwa anapanda stejini alishusha pensi yake chini kidogo ili makalio yaweze kuwa wazi, yawe nje, yani boxer iwe nje. Umeona, mashabiki hawajapenda alichokifanya msanii huyo. Baada ya hiyo video kupostiwa ni kwamba wadau mbalimbali au mashabiki wenyewe bwana wamekuja wameweka maoni yao kwenye comment section. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo tumeziona hapa. Kwa mfano hapa bwana kuna bidada hapa anaitwa Salome. Huyu Salome bwana ameandika kwamba bwana tutakufuatilia. Mwingine amesema kwamba bwana Kwishne du. Kuna mtu amesema kwamba bwana hiyo style, hiyo ya style sasa. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli kijana amezingua. Kuna mwingine amesema bwana wakati mwingine ni mawakala hawa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana sasa mbona amesogeza kaptula chini, alikuwa na lengo gani? Kuna mwingine hapa ameandika kama dash, ameweka mtusi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana amesukuma makalio ameacha nje, kuisha habari yake huyu. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment amesema bwana kaptula umeshusha chini hivyo ili iweje? Bidada anaitwa Jesse ameandika kwamba bwana kiukweli mimi sijapenda, kwa nini ashushe kaptula hivyo? Kuna mwingine amesema kwamba bwana tutakufuatilia kwa ukaribu kabisa tuweze kujua mienendo yako iko vipi, kwa nini utushushie kaptula uonyeshe makalio? Mdau mwingine amesema kwamba bwana hata usingevua tungeona tu, hakukuwa na haja ya kufanya hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shelly Ashley, huyu ni bidada, ameandika kwamba bwana mtu asionyeshe alichojaliwa kwa mabwana zake. Mwingine amesema, kuna mtu hapa amesema kwamba bwana aseme kama baharia maelewano. Kuna mtu ameandika hivyo. Mwingine hapa amesema kwamba bwana da bwana ameipata kiki mwenyewe, nilikuwa simjui. Kuna mwingine amesema bwana haya bwana umeamua uonyeshe makalio tukusifie. Haya kaka una makalio. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana mnapenda sana content za kichoko. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hayo ni maoni ya wadau baada ya kijana huyu Kuslav msanii wa RAYVANNY kushusha kaptula makusudi backstage ili aweze kupanda kuperform. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie na wewe pia una maoni gani? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.